Kwa upande wa kocha wa Mbeya Kwanza, na nini cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huu? Timu yake imepoteza licha ya kumaintain na kujitahidi kwa dakika karibia 79 na kutoruhusu goli. Hatimaye dakika ya 80 Simba wakazidi ujanja na kupata goli la ushindi.
Yes, mwalimu, zungumza na wanahabari, waeleze mchezo ulikuwaje kiufundi na labda jambo gani limepelekea upoteze mchezo kwa bao la dakika za jioni kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na mchezo ulikuwa mgumu, mchezo mzuri kwa sababu kila timu ilikuwa imekuwa na mpango kazi wake. Simba walikuja na plani yao, lakini na sisi pia tulikuwa tumetengeneza plani yetu sawa sawa na namna ambavyo mpinzani wetu amekuja. Dakika 90 zilikuwa nzuri. Tafsiri ya sheria imeweza kuamua mchezo.
Swali la kwanza kwa mwalimu. Karibuni kwa maswali. Swali la kwanza.
Mwalimu, kipindi cha kwanza uliweza kujilinda na kufanikiwa kutoruhusu bao. Ni kipi ambacho uliweza kufanya makosa kipindi cha pili ukaruhusu bao?
Hakuna kosa, wachezaji wangu wamecheza katika ubora ule ambao tulikubaliana toka mwanzo na wamepambana sawa sawa na maelekezo. Tafsiri ya sheria imekwenda kuamua mchezo.
Swali la pili.
Mwalimu, umeonekana umecheza vizuri karibia mechi nzima, lakini baada ya kufungwa goli inaonekana kama benchi lako la ufundi halijaridhishwa na aina ya goli lilofungwa. Labda
Swali hilo sio la mwalimu. Swali la pili. Sio swali la mwalimu, msipende kuwauliza walimu maswali yanayohusisha maamuzi. Hawaruhusiwi kuwazungumzia waamuzi.
Lakini ni aina ya goli
Yeah.
Coach, pole kwa mchezo.
Asante.
Kipindi cha kwanza timu yako ilikuwa inashambulia. Kipindi cha pili iliamua kurudi nyuma katika low blocking. Sasa sana nyuma ikitengeneza mashambulizi kwa counter attack. Ilikuwa ni mbinu ya mchezo.
Yeah, kwa lazima tuheshimu wapinzani wetu ambao wako bora sana katika kuuchezea mpira. Kwa hiyo lazima uwe na mipango thabiti ya kujilinda kwanza, na sisi tuko ugenini, hatuwezi kufunguka tukapishana na watu ambao wanacheza possession game na wako home nyumbani kwao. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutengeneze namna sahihi ya kujilinda kabla ya kuwashambulia kwa counter attack. Kwa hiyo sehemu ya mchezo na mchezo umeisha, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Swali la tatu na la mwisho.
Mwalimu, kwa aina mechi ilivyokuwa na mpaka dakika 90 zinakamilika umepoteza mchezo, nafikiri kwa tazama wapinzani wako ni ulikuwa katika aina gani ambayo mpira ambao uliwaona mfumo wa wapinzani wako?
Yeah. Simba wanacheza mpira wa kushambulia na pasi fupi fupi za haraka. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutengeneze block nyingi na tuchague tuwa block wapi, tuanze kuwakaba wapi. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutengeneze mahali ambapo sisi tutakuwa wengi. Kwa hiyo tulirudisha timu yetu nyuma kuhakikisha tunakuwa compact kati ya zile block zetu tatu, na nashukuru Mungu vijana walifanya kazi vizuri, lakini mchezo wa mpira lazima kufanya kosa. Tafsiri ya sheria inakwenda kuamua mchezo, na nawapongeza Simba, wamecheza vizuri, wamestahili kushinda.